What's up, everybody, guys? Today it's the Efduppod Podcast, chilling with you guys. We'll be giving you season 1, episode 48.
48.
And today, guys, in studio, we are with our lovely,
Favor.
Favor, Ricky, and Kikalong.
Tito.
Oh, God, what have I said, though? All right. So, guys, honestly, it's a nice... Acha kucheka ujinga. Okay, so, guys, I mean, guys, thank you for your support. Tunacheki pages zetu, guys, honestly, like, zina grow fiti. And honestly, guys, honestly, cheki kama hii kitu inakam kwa FYP yako, guys, kindly subscribe, kindly comment, and kindly like the content. So, honestly, guys, today it's about to go down.
Yeah.
So, let me give this opportunity to our host of the show, Tito. Tito, niaje?
Poa sana. We are proudly sponsored by Chauffeur X. They proudly sponsored this episode, and thanks Chauffeur X for sponsoring us on this episode. They are ride hauling up. They are coming to town soon. Kindly go to Play Store. You will find them there. Can we start?
Favor uko na ujinga lakini sawa. Okay.
Can we start?
Yeah, do your thing. Do your thing.
Huha Bootstrap. Tuanzie kwanza.
Ati huha.
Huha Bootstrap.
What the hell is huha bootstrap?
Huha Bootstrap is a Kikuyu rapper.
Oh.
Rapper. Ye ni lapa, si rapper. Lapa.
Unajua ukiongelea stories za rapper like Amina kumbukaje? Sijui what UTI nini he what the hell usi sijawahi pimwa ukendi.
Usi sijawahi pimwa ukendi. Ukendi kwani iko nini?
Like kwani iko nini? You know, like hiyo ndio inakam tu kwa akili yangu bro, like hiyo ndio inakam kwa akili yangu.
Sijawahi pimwa. That's the thing.
Yeah.
Hajawahi pimwa mjurusi yangu kwani iko nini?
Ukendi like inches ama nini? Oh God.
Na hasemangi
Chill.
okay, can't mention the name, but mjurusi yangu
Mujurusia. But then, honestly, bro, this guy has talent.
niga.
Akona talent. I feel like akipata the right resources and the right people wa kumsupport, this guy can go far.
Kwani iko nini?
Cause with this kwani iko nini, this guy is going like videos zake zinapata views, zinapata comments, zinapata likes.
Do you know mse alifanya nini ya Tupac?
Crazy.
Hii ya California We Love Tupac alifanya, ulisikia hiyo?
Oh, no everybody. Hey.
Hadi sielewi cha mnaongelelea.
Aya, I believe that guy is a good rapper. But let's start with the basics. Mnafikiria nini kumhusu sahi?
Saizi, as in, okay, like in what perspective?
Leila, njoo to kando. Okay, so I'm mentioning that word because that's what he says. To kando, to kando.
Me, I feel like this guy is confident enough because if ye mwenyewe anajiaminia na whatever he does, now imagine akiweza pata nao like wase fiti wa kumwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. How far do you think this guy will go?
I feel ataenda mbali.
Tena mbali sana.
Me, I feel tukimlinganisha, ye ni Young Thug. He's the Kenyan, is the American version, is the Kenyan version of Young Thug. Like that. Hey, money.
Yeah. By the honestly to that.
Wewe unapenda music yake?
Simsikizangi sana.
But umesikia tukimsikia.
But he's been to your FYPs though, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Do you know that guy has been so consistent? Like nimekuwa nikisikia rap yake ikigrow, ikigrow mpaka hii. But my only problem is ama socialite anawatoa wapi? Producer, umeona video yake of late? Alienda akapata tu msichana, dem alikuwa ameenda kulima kwa shamba. Ule alikuwa anaitwa Leila. Ako Leila, Leila kuja, Leila kuja. Leila akavalishwa kofia ya wase wa pikipiki. Twende to record. Let's go shoot a video. Akaita maboi wawili, mamuri wake, mabesti wake wanashinda tu wakifanya hivi.
Kwani iko nini?
Kwani iko nini? I feel if we give him enough time, that guy might. I'm not saying he might be the best. Haizi kuwa Khaligraph, but he's something.
He's something, bro. I won't lie to you.
He's something coming up.
He's something. He's something, honestly.
Go listen to Huha Bootstrap. We wanted to just mention him as a by the way. Ijulikane tu. Huha Bootstrap. I think tutamtag kwa hii video.
Si ndio?
Aipate. By the way, you are doing amazing work. Finally, tukuje sasa kwa Kenya. Mmerealize kuna trend ya wanaume kuvaa manguo za mademu?
Na hii kitu by the way inakubag, bra.
No, honestly.
This is the second time when I mention.
Aya, acha nikushow. Kuna time Wewe ama the producer mnanionyesha video.
I thought ulikuwa unasema ati tumevaa dress. Oh my God.
No, one of wewe umeivaa leso. Kwanza hata tusie, wewe umeivaa leso.
Ni leso wapi?
Mimi
Niko na video yake. Tulikuwa Children's Home, Ugade alikuwa amevaa leso akidance.
Leso. Sasa nikikanda chapo mnataka nini?
No, nataka usikie. Ugade amevaa twice. Moja akadance, ingine akakanda unga. Kama amevaa leso. Let it be known. Even among us tuko na watu wenye huvaa madress hapa hivi kati yetu. But besides the point, what is up with men na kuvaa nguo za at least ye ni leso, nguo za wanawake?
But you know it's you who said once, like ukitaka like following and stuff hivyo, men should wear the dresses and everything like.
Okay, nilikuwa nimesema because mi nilikuwa nimeona kuna hiyo trend ya whenever mwanaume anavaa nguo ya mwanamke, content ina grow.
content ina grow. Hiyo ndo alikuwa anamaanisha.
Unachekiaje?
I was really thinking of day moja tujipake lipstick, hata sisi tufanye hapa hivi content.
Unajua we unavanga dress. No, shida ni moja by the way.
Sasa tunakuwa na boy child hapa.
Huu dem ni kaa ni morio, huu ni kaa ni boy child honestly,
Wewe unakuanga mori, wewe hata nimesahau
Sasa mbona
because huyu
unakuanga dem.
nivae dress?
avangi dresses.
Wewe nakuanga nimesahau unakuanga msichana.
Kwani umekuja kuniseti ni nini?
Huyu avangi dresses. Huyu avangi dresses.
But then what's up with you? Hata maybe hatu grow juu vai dress by the way.
What the hell?
Umejiuliza hivyo.
Because honestly, by the way, wacha nikushow mi siku moja mi siwezi mind siku moja tukikam kwa ki episode tumedungia madress hapa hivi.
Mi nivae dress.
Na unaona venye tumesema?
Alafu ni make sure venye like nikikaa chini na venye wanafanyanga hapa hapa hii inaingia kaswalo kambele, alafu wanakaa hivi sasa.
Kaswalo fulani hapo hivi.
Ah, mi siwezi mind by the way.
Unaona tukisema hivyo, tutaambiwa we're being misogynistic. We don't know what we are saying about. Tutaambiwa tunam objectify. You're objectifying her as a woman. You know you shouldn't do that. Mbona uvaangi dress tukikuja hapa hivi?
I think hivyo dress, podcast dress. Si
Yes.
Si ndio, si hata makeup jameni.
wanaona tu juu.
Hata makeup.
Hey.
Hata makeup tu.
Acha nikushow mi sipendi makeup. No offense.
No wonder unachilingi na mamuri. Mungu wangu, no wonder walai tunakubeba kama muri.
Walai ah.
Kwani mi udu?
Tumeamini huyu dem ni muri. Apart from your point ya watu kuvaa dress ku make money online, naturally umesikia wanaume wanatoka kwa club na mwanaume na ajui.
How?
Yeah, it happens.
Kuna msee, aya, Njoro ni best yangu, sawa?
It happens.
Njoro aniambie kuja uchill kwangu leo, sawa? Wewe hujui ati nilikuwa nimeambia Njoro na kuja kulala kwake. Unaget? So mko kwa klabu pamoja. So wewe unamwambia twende wapi? Twende kwako. Njoro ako sawa.
Oh.
Njoro hajui we ni mwanaume.
Oh, so ame
Si wewe umejifanya demu, umevaa nguo za madem and everything.
oh, no, oh, now I get it.
Wewe unaishia. Unaenda wapi? Kwa Njoro.
Kwa Njoro.
Unamspike. Unaget? Wewe unamspike. Ya anazima. So mimi nikikuja, mimi nashangaa hii gari ni aje imezima. Then kukakaa naona ukitoka bedroom yake. Niko what the fuck? We nani unafanya nini kwa hii nyumba? Ati so bado umevaa nguo za madem. Ati tumetoka naye kwa club tunajua naye. So na kaka niko na mbona wardrobe zake zimefunguliwa. Then in the process unategwa tu and then unabadilisha sauti huko. Niko God damn.
God damn, God damn.
Morio wangu, Morio wangu nini?
God damn it.
Morio wangu, what the fuck is going on? So ndio tunagundua we ni nini? We ni mwanaume.
Mwanaume.
Wanaume wameivisha the art ya kujifanya kama dem to the point of mwanaume anaamini huyu ni dem mwingine. I'll give a story. Msini judge. I think nimewahi kukutajia story. Me and my cousins wanatoka majuu, wana rent Airbnb Kilimani. So my cousin ananiambia, mimi nimekupata na msee, nitakuja. Sawa? Tunachwa na boys mwingine, best yake kwa hao. Tukichill hivi mimi nasikia bell ring imering. So nafungua mlango. So msee ananisomea house number yenye tunaishi. Ako like ni namba niko huyu ni mwanaume mind you. Anaingia kwa nyumba ananisalimia.
Oh, yeah, nimekumbuka.
So mimi nashindwa huyu mwanaume rada yake. Haya mimi nanyamazia, mimi niko nachekia kona bag, mimi najiambia maybe anataka kutengeneza kitu kwa hao. Nalenga hiyo story. So narudi kukaa kwa kiti. But venye nilisalimia huyu mwanaume niko like okay, this guy has a very feminine energy. Nikakanyagia. Si nimerudi sitting room kukaa. Huyu msee alikuja akanipita sitting room akaenda bedroom. Niko tu kwa TV nimenyamazia tu. So najiambia ni stima anatengeneza nini, but I'm like everything is okay. So nikikaa sitting room I could see one of the bedrooms ilikuwa hapo hivyo. Nikacheki huyu mwanaume anatoa longi.
So before atoe longi, niliona so penye bed iko akaekelea lotion, akaekelea sijui, akaekelea mafuta. Naona tu nimenyamaza. Ngojeni, ngojeni nafikia hapo.
Aliona.
Nafika hapo. So si mimi niko hivi, but I'm like, is it me ama naona lotion?
Yeah.
I'm like, huh. Nikakanyagia hiyo story. So nikauliza huyu msee, nikamukukanyagia, niko like, huyu msee sijui patana naye, so mimi sijui rada yake. So msee ako kwa bafu akioga. Nataka uone venye hiyo image inapelekana. Yeye anaoga. Kuna huyu mwanaume naona akiekelea lotion. Me, I'm just quiet. I'm like, is it me ama this motherfucker you deal na the other side? Nikalenga, akatoka bafu, niko like, bro, umeoda huyu msee akuje huku hivi? Akaniambia zi. So unaona huyu msee ameniambia yeye hajiitisha mtu yote huku. But mimi I've seen a lotion. Mimi si mjinga. So venye niliona huyu mwanaume ameangusha longi, amevaa ka short fulani kamemshika, niko fuck. Huyu msee ameitwa hapa hivi, this is house servicing. So I'm like, okay. The only person now who is left is my cousin. Cousin yangu ameniambia ameenda kupatana na msee, watarudi na yeye. Unaget? Yeye ameniambia ameenda nje, atarudi na msee. Sawa, hakuniambia ni nani. No, msee akiekelea lotion. So what is in my mind? My fucking cousin is gay. Nikarudi kwa bedroom ya msee. Ah, penye huyu msee ako. So ametoa t-shirt, anajipaka hivi mafuta. Ako so what's up? Niko like, ebu show me the house number again. Like I just wanted to confirm. Aya, akanionyesha house number ni hiyo kaa yetu. So hii apartment yenye tunaishi na hiyo apartment like 2 blocks away, they share the same numbers. So niko ni sisi tumekupigia ukuje. Hii namba ya kazini yangu inaanza na +45. Namba yenye ananionyesha inaanza na +45. Sikutaka kuangalia the rest of the numbers. Niko like, so amekwambia ukuje huku eh. Fuck. Does my family know this motherfucker is gay? Nikachill. Nikaamua bedhi, wacha nikuje nikae. This fucking shit does not concern me. So this guy comes up ako like, mimi ulikuwa umeniambia uko peke yako, but mimi naona you are like two and then mnaniambia kuna mtu mwingine, kwani what's happening? I'm like, bro, first of all, mimi ni mtu maskat, sivangi I don't move like that. So nikaamua okay, nionyeshe tena hiyo namba tena ni confirm. Nikaangalia +45, so nikaamua kuendelea. Nikaona okay, hii si namba ya kazi yangu. So nikamwambia mpigie simu, juu hii namba ni kasi yetu. So I decided, okay, let me just be frank with my cousin, acha tu nimpigie tu nimuulize kaa ameita mwanaume huku hivi kwa nyumba. So I was like, maybe huu ni masseuse. Maybe at the back of my, maybe huyu msee amekuja masseuse work. Aka
Ngoja, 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 ngoja. What the hell is a masseuse work?
Masseuse ni amekuja kufanya massage.
Oh.
But the fact that huyu msee anajipaka lotion kwa mwili yote mpaka nini, and then amevaa skin tight, like ni short but ni skin tight, ni booty short but imemshika.
So you knew he was a man. You knew.
Mi niliangalia bro, mi nilikuwa nimeona huyu msee ni mwanaume.
And you saw the whole act.
The fact that aliniuliza, me I thought it was only one, and then sasa naona mko wanaume watatu, kwani mnadai aje?
But you saw him even wearing the shorts and everything.
Niliona akiangusha vitu, nilijaribu kukanyagia. Like I was like,
Au kujaribu bro, uliangalia.
Si ndio maana
Uliwatch.
guys,
nacheka. Sema ukweli.
Uliwatch.
nani?
Uliwatch.
Si, fuck you motherfuckers.
You know, it bugs me
Hadi producer amesema.
Fuck!
cause this nigga knew from point one, uni boys, unaona? But here bado ako.
Bro.
Unaona? Imagine to a point anamwona hadi akijipaka lotion. You know how cringe that is.
Ashaangalia everything,
No,
Bro, you saw everything.
si ndio?
sikuona everything to that extent.
Umeona everything.
You saw everything, man.
But uliona akijiapply lotion.
But niliona bits.
So ulikuwa tu unaangalia juu.
No, okay.
What bits did you see really?
Wakati alitoa longi nilikuwa
Au kuwa hapana.
Hukuendelea.
nilikuwa
But still akijipaka lotion si obviously like
Au kuwa
Lakini sasa si alivaa kwa kabuti short and then akaanza kujipaka lotion.
unaona the whole sijakata, but still you can see everything.
But you knew he was a man and you saw him wearing a booty short. And you still gazed.
Na bado ulikuwa unamwangalia.
Jumili ilistua. Let me show you what shocked me even more. Huyu msee alikuwa mpaka na gloves za boxing ameekelea hapo.
Unaona? Aliona kila kitu.
Haizi kuwa amekosa kuona.
I am still wondering hizi gloves za boxing zilikuwa za nini? Or so I thought.
What?
Fisting.
Which fisting?
Feasting. Na
Which fisting are you thinking of?
So fisting, okay.
What the fuck? Because, I mean, that's a big glove, bruh. It's a big glove.
Unacheza na watu huku hivi nje.
It's a big glove.
Unacheza na watu huku hivi nje.
Boxing glove.
Boxing si niliziona hapo bro.
I told you this. Umeona kila kitu, unaona?
Umse, but then me what I thought is these guys were role playing. From what me got, these guys were fucking role playing.
But you watched.
Hapana, si hakuwa anakuja kwa hiyo. Si mwache nimalizie hii story niwaambie. Hamtaki niwaambie story.
Sijamaliza.
Anajitetea.
No, it continues. It continues.
This hii jamaa iliona kila kitu.
Yeah, continue alafu tukuulize maswali.
Aya, so mse nikamwambia hebu pigie hiyo namba juu sidhani ni kazi. Kazi yangu akaniambia mi nilikuwa nimeenda. Okay, I can't mention ni wapi alikuwa ameenda. But alikuwa like, yeah, I don't move like that. So mi nikamwambia hebu pigie mse. So si akacall hiyo namba. Kamzee kakashika simu. Ako, yeah, I thought you will be here coming. What's happening? Ako like, so you're not in this apartment. I didn't say this one, I said this one. Akamwambia it's just across that one. Oh, I'm like, oh, okay. So mi niko, so none of my cousins is fucking gay. So it's building ni the same person, but ziko different places. So nilikuwa nafaa kwenda hiyo next. So nikabaki niko like, gloves, rod. Juu alikuwa na kamti fulani hapo hivyo kawia sana.
Nigga, you are traumatized. Uliona kila kitu.
By the way, so much
Hadi road.
Rod fulani hapo hivyo alikuwa nayo.
What the fuck?
By the way, I wish ungeona huyu msee. Like alitoa manguo aka si ungoje niwape story.
You see? You see? Okay.
Alitoa nguo ako
Ndio hiyo, he saw everything.
Unaona? I mean, he saw everything, yo.
Hata kitu kwa admit.
see, listen.
Umeona hadi venye amefanya.
Ah,
So umeona hadi
No.
usijitetee hiyo kufanya fanya whatever whatever.
venye amefanya.
Juu, listen.
Nigga.
I have never seen such kind of things in my life. I'm also surprised that my
So you had to stare.
So in short, what you're trying to say is you just saw the upper body, not the lower body. See?
ngojeni, acheni, no, acheni nijidefend.
Ndio hiyo.
Ah, uongo. Ah, uongo.
Mm-mm.
Niliona ka
Ah, acha nikwambie, hata kama it was a glance uliona.
Swali ni mbona umehesitate kusema uliona the upper?
because sitaki kukataa,
Exactly.
Nigga,
juu sitaki kukataa,
So okay, jutaki kukataa. So initially you saw the upper body and the lower body.
Niliona akitoa nguo ndani nilikuwa
Eh?
Ah, skiza, hata kama it's a glance already ushaona.
But yes, I saw.
Usha pick, like ushaweka hiyo picture kwa kichwa.
But kitu yenye part yenye ilifanya nibaki hapo hivyo nikiangalia ni
Hadi umeanza
Si ndio?
no, I'll be honest, part yenye ilifanya nibaki hapo hivyo nikistuka ni kuona hiyo mbao yenye alitoa akifanya fanya hivi.
nigga.
That
Ah, which alifanyia hapa?
so si yako bedroom.
Yeah.
So si anaipaka hiyo lotion, si alikuwa anajipaka
Nataka unijibu which angle was this hapa? Njoro.
ilikuwa inafanywa hivi.
Ukiwa hapo hizo na the lower body.
Hebu atuambie ni nini ilikuwa ina happen.
Producer, si ndio, si I'm right?
Listen, na mnaonanga mbona watu hawatakangi kushare vitu zenye wamejionea.
So kwa hii angle you could see everything.
Me I saw a rod na niliona boxing gloves.
It's okay.
Mpaka wale
Me, from whatever I have gathered from this whole story, nigga, you glance, you took a very huge glance.
But yeah, hata so
Sasa what was I supposed to do?
You took a huge glance.
bas umesikia what was I supposed to do?
Let me tell you.
You saw everything. You just
Mimi kwanza
I saw
denied it.
niliangalia kando.
majority of it. Hii nyumba si yangu, nataka uelewe hivi. Hii nyumba si yangu. So I have no right kufukuzana.
Sikia, unajua unajiseti mbona? Umesema you just saw the upper body, the lower body just glanced. Wait!
Niliona akitoa longi.
Alafu angle ni hapa.
Umesahau update. Umesahau update. Amesema the majority of it.
The majority of it. Na angle ni hapa, so you literally saw the lower
Nigga, you saw everything.
So nisioifungua roho nikuiona kitu.
body. So useme umeona kila kitu.
Aya, niliona basi.
Simple.
Aya.
Ni hivyo.
So kitu yenye mpaka saizi yu nisumbua, hizi boxing gloves zilikuwa za nini? So mse nikamwambia manze si how. Ako like hata nimeona si how. So ile tu tuko like uko nje, like ile tu juu najaribu kufanya isikuwe awkward na sitaki kumguza juu sijui nini amejipaka. Niko
So kama hangejipaka ungemguza.
nilimsalimia akiingia. Ukumbuki nilisema when this guy walked in, I greeted him but I felt he has some very weird feminine energy going on.
Ah, buda, mimi nitakushuku by the way sana. Mimi nitakushuku.
Can't a nigga say shit?
Mimi nitakushuku bro.
Nigga
Continue.
Bro,
can't speak
Ah,
mimi
what he saw. Nigga
continue.
nitakushuka.
can't say what he saw.
Mimi nitakushuku.
Say what you saw.
Sasa after that nikampe soda. But I remember when he was opening his phone niliona picha ya mtoi.
Yaani ulimwona.
Mbona venye producer amekuangalia?
So, mnaona shida hiyo?
Mind you,
Mnaona mbona sifungukangi roho wakati nawaambia vitu nimejionea?
mind you, mind you, mind you, alimpea soda after ameona kila kitu.
Sasa Ningemfanyia nini? Yeye anasema yeye manze ametembea. Sasa what will I do?
Ametembea.
Eh?
Wait, ametembea from where?
Nilimpea so me, do I fucking care?
Na huyu ni mtu ajipaka lotion.
Eh.
Bro, ulijuaje alitembea?
Si unamwangalia venye ameparara tu.
Na si unasema unajipaka lotion.
Si
Pengine
Kwani unaendanga kwenye kwa umeparara?
ndio? Bro, mzee alikuwa
si pengine hajajipaka.
Acha ni kushow.
ananuka jasho. Hii gari ilikuwa inanuka jasho. Meaning alikuwa ametoka kazi mahali pengine.
Na naenda na okay, sawa, na naenda kufanya kitu na huyu. Si obviously
Eh. Eh.
ataji clean up. Okay, alikuambia ametoka kutembea.
Alikuwa ananuka jasho. No, nilinusa tu jasho tu nikajua.
Jasho haiwezi kuambia kama mtu ametoka kutembea.
Ah, really? Jasho imetoka wapi?
Si energy unatumia kwa mwili.
So hii energy ilikuwa imetumika wapi?
Si kuinua lift.
Haya, swali lingine ni bra. Ndio unusie jasho, huwezi kuwa mbali na yeye.
Sasa alikuwa karibu na yeye akimuuliza kama ametoka kutembea.
Si mimi nilimfungulia mlango. Guys, mbona hamtaki kuelewa hivyo? I opened up and maybe kwa huyu mzai mwenye alikuwa anaenda, maybe huyu mzee alikuwa na kinkia anataka kunusa jasho.
Si ndio?
Maybe.
Eh,
Maybe
Maybe.
eh.
yo, unajua hiyo inakuanga kink.
Unamtetea, si ndio?
No, I'm just saying.
Unamtetea? Nilijua. Nilijua.
I'm just saying.
Unamtetea?
Kuna wanaume wenyewe huko na kinkia wanataka kunusa jasho yako.
Nilijua.
Mi sijai.
Unamtetea? Ah, yeah.
Hujui mtu mwenyewe yubambika na jasho. Okay, umesikia the booty sniffer.
Mm-mm. Hapana.
Booty sniffer ni mwanaume fulani ameshikwa US so many times, anashikangwa anaenda jela, akitoka anaenda kunusa matako za mademu.
Because
Like uko kwa line ya queue kwa supermarket yako. Ay, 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 ay.
Huyo nitakubali ana nusa ya madem. Mbona wewe una nusa ya boys, jasho ya boys?
Kuna ninja hapa alituambia alienda strip club alikuwa ananusa tu matako. Are we forgetting that?
Ako wapi huyo ninja?
No, are we
ako wapi?
Ako wapi huyo ninja?
Ako wapi?
Ako wapi? Ako wapi huyo ninja?
forgetting that someone went to a strip club
Ako wapi huyo ninja?
Nani huyo?
kunusa matako za wana?
Ako wapi huyo ninja?
Aya, we shall not mention among other names such as the producers' names, we shall not mention them.
Nani huyo?
Tuanze hivi.
Uzuri.
Nani hapa kuikula story kando ya choo?
Kukula story.
Eh. Unajuanga mimi nikiwa high school zilikuwa zina nice.
Bedhe stori za choo zilikuwa zinabamba.
Unajua mimi nilijuanga Bob Marley, Lucky Dube na si mimi nilijuanga nani aliwaua kwa choo.
Kwa choo.
Bro, hiyo story ilishika, kulikuwa na conspiracy. Tulikaa hivi tukinusa tu mkojo tu. Okay, ilikuwa short break then bell karibu. So nilikuwa nafanya kazi, so nikaenda choo. Kufika mimi napata maninja wanaongelea Lucky Dube. So si uko hivi tu kikojoa. Nikaanza kusikia venye Lucky Dube alikuwa amekataa bangi wakamkataa. Nikacha kukojoa kwanza niko. Ehe.
As you were saying.
Continue.
Wakaongelea Lucky Dube history yake. Mimi nikajua history ya Lucky Dube venye alitoa I Am a Prisoner, akatoa hizi masong zote. Wakaingilia Bob Marley. Ati Bob Marley aliuliwa na CIA. Unajua mimi nilijua, do you know tungekuwa tunafunzwa chemistry kwa choo ingeshika. Hawa sio walikuwa ni information yenye sijui sikia. Mimi hata sikuwa najua ati Bob Marley aliuliwa na CIA. Ati walimpe kiatu ikamdunga na sindano kwa soul. Ati akapata kansa, ati akapata sijui kansa gani hiyo.
But kuongea tu kweli ina make sense. No, not like ina make sense.
Kwa choo ina make sense. Kwa choo hiyo story ina make sense.
No, hiyo ni kwa creative.
Wewe unafikiria wasee walitoa wapi?
Kuingiza kitu kwa kiatu ya msee.
If you really think about it, it does.
Yeah.
Mbona hizi stories zilikuwa zinasemewa kwa choo? Me, the best stories I ever had nilizisikilia kwa choo.
Ni kwa choo. It's true though.
The best hiding place that I ever hid ni kwa choo.
Kwa choo. Yeah.
Sasa huyu wa group of schools anasema ati kwa choo.
Sasa wewe ni wa group of schools.
No, guys.
Sasa wewe ni choo gani hiyo unaongelelea sasa?
Do you know shule yenye tulikuwa?
Si pia story yetu, ati story yetu we.
Unaona shule yenye tulikuwa? Nilikuwa naona msee short break. Ametoa sweater, ametoa tie, ametoa shirt, ametoa vest, ametoa longi, ametoa socks ndio ingie choo.
Ndio ingia choo.
I swear.
Msee anaingia choo, msee alikuwa anaingia boxer na sharpshooter kwa choo.
I swear. Favor, ukiingia hiyo choo na
Wallahi.
Hazikuwa zinaoshwa ama mnaosha?
nguo zako.
Nani?
Unajua denki ya maboi venye uka, venye unusa.
Wewe unafikiria maboi walikuwa wanatembea kuosha choo?
Mlikuwa na which washrooms?
Haya, cheki cheki, wacha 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 nikushow.
Latrines ama hizi za bowls? Jibu, latrines ama bowls?
Latrine, tulikuwa shule moja.
Ati ya balls. What do you balls?
Balls inatoka wapi? Ka latrine ilikuwa imetulemea kuosha.
Shule yetu ilikuwa ya side ya balls.
Hata producer anashangaa balls.
Wewe ulikuwa shule gani?
Yeah.
No, wewe ulikuwa shule gani?
Ulikuwa shule gani wewe?
Mnataka niseme?
Sema.
Mi nilikuwa PB Riruta. It had bowls actually.
Balls, as in balls.
Bowls kama hizo unakwanga nazo home kwa nyumba.
Hizo ndio mlikuwa mnatumia.
Balls!
Na mko mnachafua hizo choo.
Balls producer, eh?
Na mko mnachafua hizo choo.
Kama kuna maji peke yake.
Boy,
But each and every time we had like, mnaona venye duties mlikuwa mnasainiwa, unapata huyu anaosha choo hivyo hivyo hivyo. Na msipoosha choo vizuri mnarudishwa.
do you know the first time that I ever saw shule iko na ball ilikuwa wapi?
Wapi?
Nikiwa kampo.
Hey, my guy.
I swear by the living God.
On God. Producer eti?
Five.
Ati ulikuwa unasema nini?
Sio ulikuwa unaongea kusema shule yenyu hamkuwa na balls. Our school had balls.
Mind you, nilisomea private schools and they were not cheap. Tangu nizaliwe to the time nilimaliza form 4, zote zilikuwa latrine.
Balls.
Na shule yangu moja hata haikuwa na mlango kwa choo. So you know,
Shule yetu ishaikuwa na latrine. Najaribu kukumbuka.
Wacha nikushow, I was in one of these schools.
No, ilikuwa na balls and then you see hii yenye una squat but iko na the white. Get. No, haikuwa latrine, ilikuwa ile ya kuflash but
Aha, yetu ni ile, let me tell you.
ile ya kuflash but una squat.
ile ya but ya kusquat, yes.
Let me tell you, yetu ni ile, unaona ukisha release, we pay 5 seconds. Kama tu. Tu. Sio tu. Serious. Yetu ni ile ume atuko but it took time ndio if I do. I swear the living God, it was deep.
Let me even show you how bad our school was. Unaona hii ni choo? I swear by the living God. God is my witness. Unaona hii ni wall. Hii ilikuwa choo za maboy, hii ilikuwa choo za madem. Literally madem ilikuwa inabidingi wamengoja maboy wakunie ndio wao waende choo.
Why?
Cause ndio you could, okay, imagine you are in class 7, class 8, you are an adolescent, like ndio umeanza. So kusikia msichana hata ameenda kukojoa inakuexcite. Like mnataka kubaki hapo tu msikie tu msichana tu akikojoa tu. Hii shule ilikuwa ushago.
Yeah.
So I
Wait,
He relates. He gets it.
on God, I swear,
He gets it. He gets
primary.
I swear by the living God za ushago.
Kwani mlikuwa primary gani hiyo mnashare washrooms?
it. These guys are crazy.
Si ati tuna like ukuta ni hii.
Okay.
Unaona on normal occasions choo za maboy zinafaa kuwa huko, za madem hapa. So sasa sisi hii ni location moja, then kuna hii ukuta, hii ni ya maboy, hii ni ya madem.
Eh. Eh.
So mlikuwa mnapata maboy tu wamenyamaza tu.
Wanasikia dem akienda loo.
Wanangoja tu dem tu aingie tu. Ati wanataka tu kusikia tu.
Kwenye mko streets.
I on God, I swear by the living God.
We?
Yetu tunajuanga ile kilikuwa ni kupima kwa hiyo shimo so unge feel shit. Lakini sana primary, high school, everywhere.
Hiyo ni bado primary. Eh.
Ngoja.
Kwani mlienda shule gani lakini?
Alafu nacheki primary yetu ilikuwa like refu sana, unaona?
Crazy.
So like ukuta ungeweza
Kuchungula.
kufanya hivi.
These guys are crazy.
Alafu sasa kuna maboys fulani walikuwa na kaa hivi, sasa hizo nika zilikuwa slim. Unacheki? So hizo nika zingeenda the other side ndo tu wafanye shit na dem. Na si ati ni shit big hivyo unafikiria.
What the fuck?
Ile.
Primary.
Tuangalie.
Unacheki hiyo. Alafu ni kwa swali, high school yenyu ilikuwa ngana like yes ni pit latrine, lakini maboys wako ukuta hadi wanachora porno kwa ukuta.
That one was given.
Na nini?
Let me tell you, bro, it was even
Na mavi.
Porno.
crazy. Yeah, exactly. I was even to mention this.
Msee anachora choo.
Wamechora choo hadi unashangaa.
Wait.
Unachora choo
Msee alikuwa anachora choo na
Latrine iliyo iko na wall, sorry, tiles
na mavi, I swear.
weto zote ziko na wall.
kwa wall ama
Tight.
Ati yo favor really.
I am just asking.
Oh my God.
I'm just asking.
I told you.
Unaona penye tulikuwa tunasema kulelewa Kiambu maisha yako yote. Ndio hizi.
I told you honestly, watu wa group of schools kitu wote rada.
Hata class hata class
Kuna watu shule yao ilikuwa na tiles.
Wait, primary ama high school?
Jumuli kwanga na tiles kwa class.
High school hamkuwa na
Bro, yetu ilikuwanga na pothole.
Ngoja, high school mlikuwa na tiles.
tiles?
Do you know tukimaliza form 4 mimi nikijuanga shule yetu ni mchanga.
Hazikuwa.
Bro, we had potholes.
Wait, hazikuwa tiles. Okay, kuna classes zilikuwa na tiles na zingine ni ya floor ya red. Mnaijua?
Red Oak, ile ya
Si ni kama oh,
Hiyo but
kawaida,
ni kama tu hii
ni kama hii but
zile floor za kitambo.
ni kaa tu pale hapo pale.
ni red. I'd say that hivyo. Yes, zetu zilikuwa hivyo.
Zetu zilikuwa potholes, man.
Let me tell you.
Primary na high school.
Let me tell you.
Okay, primary not really.
Zangu zilikuwa both hivyo.
Mahali tulimalizianga na hii gave tungetegwa like ndani ya classroom.
Pothole.
Tungetegwa, I swear.
Walai loka ulikuwa unaweka mawe, ulikuwa unaweka mawe ndio sio uwekelee loka
Tungetegwa.
Pia kuna that kapart.
yako.
I swear ati kuna group of
Just
Yetu
schools.
Okay, kuna that kapart.
ilikuwa ya sasa umesomea group of schools wewe.
Ati group of schools iko na shimo kwa daro.
the only tiles niliona.
Urinals zenyu zilikuwa na tiles.
See, that's why I'm asking kama ni hizo.
Acha nikushow, lakini si ati ni kwa kila kitu.
Kwani tulisomea ngapi sisi?
Unaona pale na slide, unaona pale like Kuta ina slide nienda kwa drainage.
Yetu ilikuwa rough.
Ai, yetu ilikuwa rough.
Yetu ilikuwa rough, bra.
But then, do you know, I remember there's a time my mom had to come all the way to my school.
Nini?
All the way to my school. So, okay, niliwaambia mimi nilipelekangwa shule ya ushago. So kuna lifestyle yenye nilikuwa nimezoeshwa in Nairobi yenye nilipatanga huko. So wase walikuwa wanaendeanga maji kwa mto. Mind you, this is a private school. Like people are paying like I don't know 30 40K a term. Mnatumwa maji kwa mto. Hiyo maji mkuje mkaoge nayo. So hii maji kulikuwa na factory. Hii factory ilikuwa inamwaga maji wapi? Kwa hiyo mto. So mimi juu sijui guzana maji kaa hiyo, nikaanza kutoa mavidonda. Like nilikuwa black, mwili yangu yote ilikuwa imepata ma spots. So nashinda nikicomplain kwa wasee, yo manze, mi hii maisha yenu inipeleki vizuri. So one day my mom comes to this thing, I'm like, bro, ona venye kunanipeleka.
Alikuwa na allergies.
Yeah! Si ameenda kuvurugana huko hivyo. Mpaka naitwa na walimu, mbona unaenda kupeana hizi story? Kwani ungekuja utuambie sisi wenyewe? I'm like, bro, motherfuckers, I've been telling you.
You don't have
So naambiwa wewe ni mtoto wa Nairobi, kazi yako tu ni kujifanya hapa hivi tuwezane na hizi makazi. I'm like, fuck you all. Mimi this was not working for me. I've been trying to tell you hii maji ya mto. I was not born in this lifestyle.
It was not.
And then shule iko na bed bugs. Umewahi umwa na bed bug in your life?
Bro, let me tell you, bed bugs zilikuwanga ni, I don't know niseme aje. Ni kama ilikuwanga ni part of the, like hiyo part of the school culture.
Pato.
But how?
Bro, sisi kuna point ilifikanga these things were normal. I won't lie to you.
Amko mnatumanisha sa kuspray hizo mato na
Na nani, na nani, na
Na nani shule
shule.
nani, nani?
unafikiria they give a fuck about you?
Let me tell you, by the it like ilikuwanga normal to a point unasikia hata msee huku kwa the outside world, now leave alone school. Huku nje akisema, mtu anasikianga oh. Me I'm like, we used to this, I mean, we used to this.
But wait, okay, mi sisemi na ubaya. Sijalelewa mahali penye vitu kama hizo ziko in my life. Umewahi na bed bug? Wacha nikwambie, bed bug ikikuuma ujaribu kuimulika hivi, huwezi iona. Huwa haikuangi hapo.
Ako kitu ni kama kanarukanga sijui kanaenda wapi. I don't know.
That shit is painful as fuck. Bed bug. Unaona by chance uipate uiue, inanuka guy. That thing smells. Unaona ukauwe hapa hivi saizi, ujidanganye ujifunike hivi na blanketi. Wallahi hutajifunika.
Nimeongelea bed bugs mpaka nikasikia na nitajifunza.
Mans inanuka. By the time nilikuwa natoka hiyo shule, nilikuwa God. By the way, hujui nini umenifanyia.
Unajua aka kasichana ka nini group of schools hadi kalikuwanga hadi na mosquito.
Aka katoto ka Kiambu aka kenye.
Unajua hadi ni mosquito net ama ni nini net ya mosquito.
Yo!
Hey guys.
Kalikuwa nayo.
Do you know bed bugs is almost becoming a national crisis? France. Unajua France walikuwa wamedeclare like nikawa walikuwa funge country yao yote juu hiyo story.
Ndio.
Bed bugs zilikuwa karibu kila mahali. Ako ka kitu ni kaba man kanaudhi kana bo.
Sana.
Do you know one of the earliest signs of poverty in life?
Bed bugs.
Bed bugs. Well, I swear, bed bugs. Ukose chumvi, like literally hauna chumvi hata una ahe. Umaskini.
Where?
Wewe na umaskini. Kwanza bed bugs, wewe jua si uko ni ufukara. Hata you are not even poor. Ufukara of the highest order.
Ndio. Hey, man, it's crazy. It's crazy. Honestly, it's crazy.
But anyway, I'm not really saying this to demean people, but okay, umeipata na jiggers. Sijui na jiggers, but nimeiona documentary kuhusu jiggers.
Yeah, I've seen.
Ati buda jiggers imekukula, msee alidipiwe hivi mguu yake kwa maji ya kuosha jiggers, vidole zake zikaanguka.
Zote.
Hizi mbili zilitoka. And it wasn't one person. Can you imagine your foot imeangukana juu ya jiggers?
Me honestly, bro, I don't know. Like nasikianga vitu zingine niko. How come that? Okay, nimeona bed bugs, nimeona vitu zingine but jiggers.
Sijui na jiggers, but I've been to Murang'a. Murang'a is the only place niliona. Okay, sikuelewa ni nini. Niliona kidole ya msee ilikuwa imevimba and then nikaambiwa hiyo ni jiggers. So I'm like, okay, what the fuck type of flesh?
Hata hii kitu ingine sijui wanaitanga athletics.
Athlete's foot ni nini?
Okay, nimekuwa na experience hiyo but sio mimi, a fellow classmate. Bro, let me tell you.
Wait,
Athlete's foot ni nini?
Athlete's foot ni mbaya.
athlete's foot ni ile.
Athlete's foot ni ile unakatika hapa hivi katikati.
Sio kukatika as per se.
Nio. Juu ya kusweta ama something.
Ama yeah.
Leave alone, okay, sweat is a factor. Kuna hii ingine ya unaona like umeingia bafu, haujipanguzi in between your toes.
Unavaa socks ukiwa na
Oh!
Alafu uvae socks ikiwa na miguu baridi, uvae na hizi viatu airtight.
ni baridi. Ah.
Bra, let me tell you.
Mi nishaipata.
Ukitoa hiyo socks, bro, it's crazy.
Nishaipata nikiwa primary.
Hata mimi nimeipata primary.
Juu ya hiyo, I think sweat na something.
There was a guy with like tulikuwa naye class moja. This guy like ever atoe socks, hepa kwanza.
Eh, bro.
I swear, bro, hepa.
Ni wale wase
Yo, cause it got to a point where hapa in between ilikuwanga inakaa white. So umeona pass?
Yeah.
Ilikuwanga inakaa something slimy in between your toes. And this guy by the way, like yeah, hata yuko huko. But let me tell you, angaitoa kiatu bra. Hepa. Now hujajiuliza akitoa socks.
Miguu zilikuwa zinakaaje?
His feet were okay, his feet were okay, but in between, ah. Cause honestly, nilikuwa nikimobservingi venye alikuwa anafanyanga like akitoka kwa bafu. Huu msee hajali like ashatoka socks. Niko
Rada buda hata kujipanguza.
Ndio maana.
rada. Bro, hiyo kitu by the way.
Feva, leo kuna story nimekupe.
Which one?
Kuna time nimekwambia kuna mtu nimeona and then nikafanya hivi niko yeah.
Yeah, nimekumbuka. It's a lady here, so ni nails zake hazikuwa fiti at all.
Not really fit, zilikuwa zinakaa zimekulwa na kitu. Like I'm not joking. Like zilikuwa like ilikuwa inakaa nika alikuwa amevaa mazee.
Na alikuwa amevaa slides bila socks.
Mtaniambia ni nani behind the camera?
Ni mtu penye tutakuanga daily.
Tutakwambia.
Duka next.
Ah.
Ah, yeah. Hapo hapo sasa.
Oh, fuck.
Hapo hapo.
Si, lakini sio mwenye unafikiria, it's another one sasa.
But sio mwenye unafikiria, sio mwenye unafikiria, someone
Oh.
Yeah, na leo
else, someone else.
Now I'm chilled.
nimemwambia hivyo. Yeah.
Acha nikwambie, I don't mean this in a bad way.
Eh.
Whenever I hear let's try and deal with poverty, vitu ka hizo ndio zinaniambianga yenyewe. Let's deal with poverty.
Poverty.
Deal with, tuanze hapa hivi. Si mmeona story yenye imefanyika Homa Bay? What do you think about that?
Story gani?
Homa Bay. Aya. Well, do you remember? Aya, and I don't know why, and see, I don't mean this to brag. Whenever we talk about a story, na nimeuiambia Njoro, 2-3 weeks later, nitaona kila mtu ameanza kuongelea hizo story. I don't know why. There's a time nimewambia how venye Kiambu imeendelea than most counties, and I'd mentioned that 2-3 weeks ago. Saizi ndio nimeanza kuona hiyo discussion ya Sifuna na Babu Owino had gone to Homa Bay and everyone was like, development huko kwani inaendanga wapi? Do you know walikuwa wanashinda wakisemaje? Kwani Wakikuyu ni nini hii wanafanyanga yenye sisi hatufanyi kwetu? Wase walienda wamejaa tu vumbi, mabarabara hazitengenezwi, everything it's not being worked for. And then wase wanalipwa pesa wakapigane out wao. Kuna venye Ol Kalou people are not fighting. So you can imagine one community, I don't want to mention the name. Mimi and Njoro, we come from the same community, right? Njoro amelipwa akuje kunipiga juu mimi sikubaliani na mtu mwenye Njoro anapenda. You see how weird it is? Njoro, when elections were coming, you were not I was not supporting whoever you were supporting. Hatukuibishana. Then people are now like, what is this that happens that certain communities wameendelea kushinda other communities? So walikuwa wanataja Kikuyu community. It was coming up a lot. Like Wakikuyu mmeendelea, like mabarabara zenyu, mahospitali zenyu, manini hizi zenyu. And everyone was like trying to tell them, sisi unajua hatunanga hiyo kitu ya mkubwa wetu alisema tuchague huyu mtu. Ni huyu mtu akufanya kazi, atoke aende. Au it's different. Huyu msi mwenye alikuwa mkubwa wao wa that person angewaambia chagueni huyu mtu, nyinyi yote mnamchagua. So hakukuwa na maendeleo. So unaona that thing of you are not dealing with poverty, it's really affecting everyone now at the end. Dealing with poverty can solve so many issues in this world. So many. This is one thing naambia watu when you're coming to elections.
So many.
Chungeni ni nani mnaweka. I don't want to be political, but chungeni ni nani mnaweka into power.
True.
Sema kitu.
It's making sense.
It's making sense.
True.
Aya.
Ongeleshana.
I'm going to ask a very weird concept, and there's a reason why nataka kuuliza hii kitu. Which culture do you come from?
Kikuyu.
Which culture do you come from?
Kikuyu.
Aya. Mna feeling ni kama culture yenu huwa inawashikilia kufanya vitu zingine?
Mm-mm.
Well,
Okay, nataka uifikirie in terms of culture and church and chenye unataka kufanya. Do you think hizi vitu huwa zinawasimamisha kufanya?
In general, ama
well,
Yes, in general, in things general.
specific?
Kinda. Yeah, 'cause kuna like vitu fulani tu wasee tu husemanga that if you do this, blah, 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 like has it stand right in the customs and everything. But now the thing is, I feel like pia mahali tuko kama sisi, okay, like our era saizi, yeah, we value our culture obviously, but we feel like kind of the era we are at now, kuna vitu if we tend to do kinda
Affect things.
might affect things either positively or negatively.
Negative. Favor, una feeling ni kaa culture huwa inakushikilia from doing some things?
Honestly, I'm a Kikuyu, but I don't know my culture.
You don't know your culture?
You know venye mlikuwa unaniambia, as a girl from a Kikuyu, I'm not supposed to handle radish. Mimi sikuwa najua hizo vitu. So vitu kama hizo sijui. Kitu huwa inanigari, I think, ni church. Nafai kufanya hivi, sifai kufanya hivyo. Say ni church, not culture per se, because I don't know.
Kuna story nilikuwa I've seen it like 3, 4, 5 times in my life, and I'll give a scenario. Unakumbuka nikikwambia kuna mahali tulikuwa attachment, kazi ilikuwa tu sherehe sherehe.
Yeah.
Njoo, I think nimekuambia story. Wakati tulikuwa hii place, kuna dem alikuja day one. Day one amekubalishwa kuwa intern. Day two, day three akafutwa job. Ulifutwa as an intern.
Day three.
Day three ulifutwa as an intern.
Why?
Unajua mbona alifutwa?
Mm-mm.
Culture. You could not separate your culture from work. Udem is I'm sorry to say this, this girl is Muslim. Sawa. So she was having her periods. So having your periods is not a problem.
Periods are issue, but like I'm really eager
Being sick is not a problem. So akasema, me, I'm not going to come in.
see what's happening.
Akauliza mbona? So akasema periods. So akaulizwa, ni uchungu, ni nini? Akasema no, but culture yangu hainikubalishi ni interact na watu wanaume, ni nini, bla bla bla.
Yeah, okay, juu nishaisikia something of if dem ananyesha, sijui they are considered as unclean.
Yes, but sasa unaona there were days where we could accommodate that wakati hakukuwa na majobs. So akaulizwa, don't you think no, because of work somehow haita, because ungeniambia kabisa we ni mgonjwa ningekubali. So dem akanuna, akadecide kukuja akamwambia nyewe juu si eti uko mgonjwa, just come to work. But kama we ni mgonjwa ni sawa, you could just stay at home. This girl comes to work. Haongeleshi mtu, hafanyi anything, hataki. So me, I didn't know that. At that point, me, I didn't know anything. So in the morning, just as a human being, at this point, I was not aware of culture and people and how you behave to culture. So walikuwa wamekaa hivi, so nikaenda nikisalimia kila mtu, nikaenda kusalimia huyu msichana. Mungu wangu, I did not know sifai kusalimia huyu msichana. I was not exposed to Muslim religion or Somali. So udem akasimama akatoka. Ako like ameoffendiwa, nimemchafua and nimemfanyia vitu zenye hafai kuwa akifanyiwa. Akatoka akaenda. Then wakahave bishano. So huyo madam akaamua tu kunyamazia. Then some other time akasema hakuji kazi because I don't know something of sijui something about their culture, so ilifanya sikuje job. So me, I felt like it was something wrong. Do you feel like kuna point yenye unafaa kuweka a bit of your culture aside and work?
Yeah. If I'm asked, yeah.
Do you think kuna mahali unafaa kuweka religion chini and work?
Yeah.
If this religion is not affecting your job per se.
I don't know.
Okay. The thing is, you never know who you're working for, honestly. And okay, I know kwa every work station and every workplace, kuna kuanga na hiyo story ya kudiversify and stories za cultures and everything. And honestly, As much as like maybe tuta judge maybe this culture, this culture, this culture, at some point pia kwa workplace kunafaa kuwa na ile kitu ya we also need to understand watu venye humove. Unaona? Ndio pia ikusaidia pia wewe mwenyewe kama maybe like a manager kuunderstand hawa wasee venye wako.
Different people.
Unaona? Cause kila msee ako na their own beliefs. Unaona? And sana sana hawa wasee umetaja, they normally take their thing seriously.
Serious. Juu mi I remember hata mi niliambiwa usiwe msalimia. That's a culture thing.
Unaona?
Na nikakubali hapo nilikuwa na makosa. But ye kutoka akaenda nyumbani because of what I didn't know. Unaona hapo hata
But I feel at the same time, hawa wasee, as much as they take culture as their priority, at some point, mbona utake period as a sin?
Exactly.
Because I feel hiyo ni kitu normal, but at the end of the day unapata as much as they won't talk about it, inawaumiza because they can't come to greet you because they're on their periods and stuff.
Okay.
Did you see when a Kikuyu married a Somali ilileta shida?
I don't think because of why?
Unaoaje Mkikuyu? Somalis walikuwa it's online, it's almost everywhere. Huyu dem alikuwa amekataliwa kwao juu alioa Mkikuyu.
But haifai kwa hivyo.
So
Sometimes si poa ku hold on to cultures 'cause
okay, what type of culture is this that inakufanya you treat another human being ni kama si binadamu?
na ndo maana nasema sometimes culture haifai kufuatiliwa.
Can I, as we are about to close, and I don't mean this in a bad way. Kuna magonjwa yenye, okay, wacha nitoe hiyo jina. Kuna mavitu zenye watu huona and then unasikia ni hawa watu watafanya hivi.
Yeah, I've gotten it. I've gotten it.
Do you know inaletangwa na nini?
Uh-huh.
Too much inbreeding. Mmeoana sana kwa familia mpaka hamjui mnapunguza, sitaki kutumia hiyo jina. Inafanya haya, Favor, we ni mtu maasira. Njoro ni kazini yako, ni mtu maasira. Njoro, okay, acha tubaki kwa maasira, isikae nikaa nimewaingilia. Mkioana, umtoi definitely anazaliwa na maasira zenyu times two.
Abomination.
Sawa? Ryan ni brother ya Njoro. Si nyinyi mmepata mtoto? Ryan akapata mtoto. Au watu tena wakaoanishwa. Ryan alikuwa nako kajini, hakakujitokeza sana. Huu mtoi wenyu wako nayo. So mnaendelea tu kuifanya ikue mzito.
Worse.
So ukiwahi sikia wase US na hizi countries zingine wana complain, ah, watu hapana wanasumbua sana. I don't know why these people never learn sometimes kutoa damu yenyu nje, because it's a culture. Ni kitu, I think this will be our last point. Inasaidianga kufanya damu yenyu i-expound. The reason hatunanga magonjwa zingine kwa familia zenyu ni juu ya unaona kama kwenye kuko na diabetes, wewe brother yenu na mko na mtu wenyu 100%, haitakuwa tena 50-50, 100% atapata hiyo diabetes.
Honestly,
Aha, Njoro.
because honestly, okay, I once dated a Muslim lady. And let me tell you, we took a stroll pale, like, oh, pale Eastleigh. Bra. Nilikuwa nikimbiangwa na this lady, but like tulikuwa na yeye. Nasikia wase wanasema nini? Niko like, juu unajua like huwezi, mimi sielewi Kiarabu. So apparently if you're seen like walking with a Muslim lady, how I say it's like kuna venye wana feel haifai, haifai. Unaona? So udem ako like hawa wasee wanasema like nini nini hiki kinaendelea hapa? Unaona? Cause huyu ni Mkristo anatembea na Muslim.
And it's not allowed.
Unaona? And it's not allowed. But I've gone to shops na the same lady. Okay, we were actually having something. Ilikuwa inakaa.
Something going on.
Okay, it was something going on with her. But you can see how people,
Unakuwa
Culture yao
like how
judged.
hawaitaki hata kidogo.
culture huku nje haitaki. And I guess that's what ili contribute kwa sisi kuachana.
Kuachana.
Cause trust me, culture yao honestly, sina ubaya but hairuhusu. Hairuhusu. And I think ndio ina bring hiyo point ya unaona kwa workplace sasa. If they are taking like a culture that serious huku kwa the outside world, now imagine kwa workplace.
Yeah.
You see, it's going to affect a lot of things.
It's going to affect like a lot of things, cause if let's say Favor ni Mwarabu, mi ni Mkristiano, si ndio? Tuna work under the same department. But uko ile period yako fulani yenyewe, ukiwa na hii na hii na hii kitu going on, ufai kuona ongea na wase. Now imagine kuna mse amevalue job yake na anacheki kuna hii department ina iko somehow lagging behind juu huyu hataki tuelewane venye tutafanya vitu.
About work.
Unaona? I guess hapo ndio ina bring hiyo issue, cause I think at some point we just have to put this aside to bring about just equality. Like hii ni job, unaona? Hii ni job. Let's do it. If it's all about the culture, wacha ikuwe after kazi. Because at the end of the day, bro, and you know how the economy is, we need the jobs.
Yeah, true.
Because trust me, you'll go somewhere, meet a manager. Manager by the okay, kuna managers wanga wanakuanga like, fuck the culture.
No, umekuja kazi.
Honestly, bro, there are managers huku nje hukuanga like, fuck the culture.
But I know such kind of people. Culture yako ikulishi.
Wewe una collaborate na your team Z share home.
Yeah, okay, tuseme not eti hawatambui culture, they are very practical.
Yeah, they're very practical.
Unasumbua kazi, me I don't want kitu kama hiyo.
Cause honestly, favor, like let me tell you, saizi uanze kubuild a company, si ndio? Ucheki kuna wase kwa department hawapelekani fiti. What will you do?
I'll change them.
Kuna kitu utahave kubadilisha.
Ama utatafuta mwenye analeta hiyo shida yote.
Unaona?
Sometimes hata kila mtu atakwambia ni huyu anatusumbua.
Nimtoe.
Of which msee hana issue. The thing is, ile venye amelelewa na the culture ndio imefanya ndio imefanya unaona, ndio imefanya kazi iende hivi.
Hataki kutoa that type of reasoning.
But in real sense huu msee ako fiti, but culture ilisema hii period blah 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 blah.
Imeingia katikati.
Hajui time gani ya kuweka culture chini, afuatilie maadili and then now I'm at work.
Exactly. So me, I feel honestly, if I'm asked about the culture, I feel like at some point if ikifika ni work, ni kufanya job, wacha vitu zikuwe tu equal. Wacha watu waweke culture aside. Wacha watu wafanye jobs vizuri.
And do their work. Yeah.
Wacha watu wa meet the company goals and everything.
Yeah.
Ukienda home, enda home fiti, kula weekend yako smart, alafu unamaliza siku kama sisi vile tumemaliza hii podcast sasa for today.
Yeah.
You know?
Episode 48. This is the end of our podcast. It was a short one, but a lively one. Thank you. Please subscribe,